I will be in Kakamega in a public rally this Saturday.
Edwin Sifuna will have a mega rally in Kakamega County this coming Saturday on 21st.
Kakamega.
Kakamega eh. Yeah. Kakamega. Linda MWANANCHI tunakuja.
Sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna. Na ni babu kwa sababu Kakamega tunakuja Saturday na
Tunakuja kufanya mega rally pale Kakamega, na hiyo ni kama homecoming.
Hiyo ni kama homecoming bwana. Ya Sifuna.
Sifuna ni mtoto yetu.
Kakamega ndio itakuwa mother of all.
Kitengela ilifana, Kakamega ndiyo fire. Kakamega ni Sifuna na sisi ndio Sifuna.
Na tutakuwa tuna yani tumevaa ma t-shirt hapo.
Hapa mbele
imeandikwa mimi ndio Sifuna.
Nyuma
vijana yanatembea Yeah.
kabisa.
Hapo Kakamega ndio mahali ambayo kumetoka mtu anaitwa Malala. Hapo Kakamega ndio kumetoka Khalwale. Hapo Kakamega ndio hapo Kakamega ni nyumbani kwa kina mtu anaitwa Sifuna kwa sababu ni Mluhya mwenzao.
Watu wa Mulembe Nation, mumejipanga. I'm receiving your DMs. I just had to do this video and say big up.
Akifika huko nyumbani na ameandamana na wengine, believe me or not, ndio mtaona kivumbi ile ambayo mjaiona.
Sifuna watakuwa Kakamega. So naye William Ruto amealika wabunge wote wa Kakamega State House.
Nikwambia hivi, nyinyi ma MPs mmeitwa State House leo. Tumewaona na mmeitwa.
President William Ruto has summoned all Kakamega MPs aligned to the government to State House.
Kama mko na mpango ya kuharibu rally ya Saturday,
ndio waende sasa wapange vile watafanyia Sifuna maneno. One time.
One time.
And from the look of things, they are going to discuss on how to disrupt Edwin Sifuna's Kakamega rally.
Hii ya Kakamega hii mkijaribu, hata hiyo Kakamega itaharibika yote.
These guys have gone to State House to be given money, small for their pocket, and others to mobilize people either not to attend the Sifuna meeting or to disrupt the meeting to be held by Edwin Sifuna.
Hiyo siku mtu represent vizuri, sababu sisi hatutakuja wapi? Kakamega.
Tutaharibu hiyo Kakamega yote. Baraza tunawaambia hivi, ile ya Kitengela bado hatukuwa tumejipanga. Hatukuwa tumejipanga. Usicheze na sisi. Tunakuja Kakamega na kuna kitu yenye inaweza tuzuia.
Sisi ndio Sifuna.
Sisi ndio Sifuna.
So we urge the people of Kakamega, msikubali kutumika vibaya. Hiyo
Kakamega. You guys, the women of Mulembe Nation, you must show up for your son.
Timu ni Linda Mwananchi. Wachana hizo timu zingine za wazee. Hey, na wazee mtatii. Mtatii na sisi ndio tuko na sisi ndio Sifuna.
Wale wazee
Siku zote. Wazee hamwezi tuambia kitu. Wazee waende Uganda.
Sisi ndio Orengo.
Kenya.
Sisi ndio Caleb Amisi.
Na sisi ndio Babu.
Sisi ndio Sisi ndio nani?
Na sisi ndio Orengo. Sisi ndio kila kitu. Na sisi ndio wananchi.
Sisi ndio Sifuna.
Na sisi ndio wananchi bado.
Sisi ndio ODM.
Na
Tembea Yani nyuma ni jina ni inawakilisha kina nani?
kabisa.
Hapa mbele inatuwakilisha wote. Sisi ndio masifunalization.
Sasa
huyu kijana ni wenu na tumempenda Nairobi. So hebu tuonyesheni mashinani pia mnampe.
Warudishe mkono.
One time. Sababu naona ile maneno William Ruto anapanga sio maneno straight. Hizi labda wamekuja kila mtu ameambiwa anunue tear gas 58. Ndio akienda pale ni tear gas after tear gas.
Nobody needs to die in that rally.
Yeah, chezeni kama nyinyi tufike Kakamega kwa mpigo na tutawakilisha, si mnajua?
Jamaa tutapiga hiyo lazima.
Kumbe.
One time. Lakini tunajua Linda Mwananchi na mwananchi lazima alindwe. One time.
But a major concern in this matter is that in politics, timing matters a lot. Why invite them now when Edwin Sifuna has already announced his mega rally in Kakamega?
So Kasongo, tafadhali, tunajua unatetemeka, haina haja utetemeke. Juu hata utetemeke lazima uende nyumba. Na ni one? Na si ni one term? Ati hata Kasongo aalike hawa watu wote wa Kakamega. Si bado ni one term?
We are reading politics using the third eye. This meeting has got nothing to do with development. Has
Ati Linda ground, Linda ground ya mamako. Sisi ndio ODM ya baba mwenyewe.
Sisi ndio kama mbaya mbaya.
Ationa
Kama mbaya mbaya.
Kimeumana.
Kama mbaya mbaya.
Kimeumana.
Ndio Caleb Amisi, sisi ndio Sifuna, sisi ndio Osotsi.
Baraza, Baraza, uko na wageni hapo Saturday, uko na wageni. Uko na wageni.
Na tunasema hivi, kama wewe umekula chumvi, ngoja mauti. Ngoja mauti.
Wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani.
Wazee mnasema aje?
Wazee tunasema
aje? Ni babu kwa sababu, ni babu kwa sababu. Ni babu kwa sababu. Ni babu kwa sababu.
Nyinyi watu mnajipanga. Leo asubuhi nimeamkia conference call na wanawake wa Busia wengi, more than 200. Wanaongea venye wanajipanga, wanakuja Kakamega. Pascalia, Mary Jakait, I needed to give you a shout out because najua tunapatana. You must show up for Mwami. Sisi tumemshikilia. Nyinyi by the way msipomshikilia mtakuwa mmeanguka mtihani. Lakini sisi tunatoka kwenye tunatoka, na watu wanatoka very far and wide to come in Kakamega to witness this historic moment when you guys crown this king. Munasikia? Hii msilalie masikio, but nimeona wanawake wa Busia mmejipanga. Kwa hivyo tupataneni Kakamega Saturday